Overloving defender. Mwalimu hesabu akaulizwa hapa ni wapi? Hapa akasema ni kwa Prezzo Logistic, ule jamaa hatari wa molding. Kitu ya kwanza namshukuru Mungu na appreciate sana mahali Mungu amenitoa. Hizi si nguvu zangu, kwa hivyo sifa na utukufu simurudie yeye Mwenyezi Mungu. Mahali hapa hata siamini kama huku ni kwangu. Vitu zingine hata nakujanga nikiwa hapa tu peke yangu nawaza. Yaani mi nawaza mahali nimetoka. Mi ni kijana mmoja mwenye nimelelewa boma iko na shida sana, lakini na appreciate sana wazazi wangu, babangu pale, mamangu, mi nimewajengea nyumba hata kama si ya kifahari vile, niliwajengea nyumba wakatoka nyumba za matope. So hiyo ni kitu moja na appreciate sana. Wazazi wangu wananipenda sana, na watu wenye wako Nairobi mko kila mahali, wazazi wako na baraka tele. So tusiikosea wazazi wetu, cause kitu ya kwanza mahali nimefika ni wazazi wangu. Hata nikifika mamangu akiniona babangu ana appreciate sana. Yaani hata siamini kama mamangu ndio hata ametoka hapa, tulikuwa tunaongea na yeye, hata akiniambia venye yeye ameteseka hiyo miaka yote amenisomesha na shida, hakujua kama siku moja naweza walea, naweza wachunga, yani naweza wafanyia kila kitu, naweza wanunulia nguo, yani hata amini kama huku ni kwake, cause hizo ni baraka. Kujenga hapa nyumbani ilikuwa nataka, cause majirani walikuwa wanatucheka sana, cause tulikuwa tunalala nyumba ziko na shida, cause nakumbuka siku moja tuliendea yani Red Cross, ile chakula ilikuwa inapeanwa ya msaada pale, yaani mamangu tulienda pale na kwetu tuko watoto nane na tulienda sisi wote, so tulipatiwa kilo 1 ya, tuliwekewa kilo 1 ya mahindi. Hiyo kilo 1 tunatoka huko ni mbali na mguu, tukakuja tukapika hiyo kilo 1. Imagine pale supu ndio ilikuwa mingi, na si supu, yani maji iliyoko mingi, but Mungu ametutoa mbali sana, hata siamini. So hiyo ni kitu ya kwanza kujenga. Mimi Ukambani ilikuwa inajenga ndio nionyeshe watu, usiai dharau mwenzako, usiai dhulumu mwenzako. Mungu kama Mungu ndio kila kitu. Kama Mungu ananyesha mvua inaenda kufikia hata wachawi, inaenda kufikia hata wale wako na roho chafu. Mungu naye ni nani? So Mungu anabariki kila mtu, na ukitaka Mungu akubariki, jinsi ya utajiri, wacha niwaambie leo, ukitaka kuomoka pale, dadangu, mamangu, siri iko hapa, si mbali. Hata kama unauza kazi ya mayai, ile kazi yako itolee tithe. Na kuna watu wengi unaonanga hata wanasema mi siwezi tolea pastor pesa cause hiyo anaenda kwake kuku, siwezi toa tithe cause ile pesa pastor ataenda aende akule chapati, akule kuku, yani anunue gari na mi sina. Hapana, hizo vitu ukikuwa na hizo dream, hata Mungu atazidi kukuinua. Hata Biblia inasema chenye unapata itolee matoleo, so inafaa utoe tithe, kazi yako itolee tithe na Mungu atazidi na kukuinua. Inua wasiojiweza. Hata Mungu akikuinua usijipandishe, nyenyekea mbele za Mungu na atazidi na kukuinua. So hapa kwetu tuko na furaha, hata mahali imefika, si kupenda kwangu, ni kupenda kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi I'm ready kusaidia wenye wasiojiweza. Nimepatia vijana pale, I have 84 guys wenye wako field, tunafanya kazi na wao, na huyo ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Cause just imagine watu 84, ongeza hao watu wote na kuanga nao wameoa, au ni watu 84, ongeza watu hao ni watu 168, 168 ongeza watoto wao, ni kumaanisha per day mimi nalisha over 300 peoples. Kwa hivyo huyo ni Mungu na Mungu ni mwema. So mzidi na Mungu azidi kunibariki. Ingia pale YouTube na jita Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. Tupatane TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow pale na Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Hakuna mkate Mungu mbele ya chai, eh. Mungu mbele. Zidi na kutuinua na mulete kazi. Kazi yetu ni Android yetu, tunaenda kila mahali. Hata siamini, yani mahali nimekaa hewa ni safi. Kwa majirani wao wakichomeka na jua, hata nikiangalia, hebu ngeuze hiyo kamera hivi, ngeuza tu hiyo simu, waone kule kwa majirani venye kuna jua eh? Unaona kwa majirani huko venye kuna jua. Sawa, geuka saidi. Yaani ukiangalia kwa jirani kule kuna jua inawachoma. Mimi ukikuja hapa kwangu, yani hewa ni safi eh.
Hii hewa iko hapa yani ni ya Runda bwana. Mahali pazuri sana, hata nyasi iko ni carpet. Ah, huyo ni Mungu manze. So kila kitu ni bidii na Mungu mbele. Tutie bidii. Thank you. Thank you, thank you.